Naam, okay, ikiwa ni siku ya Jumatano, kabisa, karimu asubuhi hii, napenda kuweza kualika katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo kama ilivyo kawaida, leo ikiwa basi ni tarehe 4, ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023, naanza kukufungulia kabisa kurasa na ili gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari picha kwenye habari kuu, tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba hii ni kuhusu simulizi Mila Mabonde kuhusu Dr. Salim Al Salim. Okay, hiyo ni simulizi Milima Mabonde kuhusu Dr. Salim Al Salim. Okay, na hapa nasema kwamba kadini katika matumaini mapya utekelezaji wa bajeti. Hiyo ni matumaini mapya katika utekelezaji wa bajeti, ambapo mwendo wa makusanyo ya mapato ya TRA yaonyesha ukuaji kwamba serikali inaendelea kupata msuli kifedha wa kumudu bajeti yake. Okay, hiyo ni matumaini mapya utekelezaji wa bajeti. Hiyo ni shilingi trilioni 3.5 ambazo zimeweza kutolewa na shilingi trilioni 9.1 hizo katika wizara ya TAMISEMI, na kwenye nishati zimetolewa trilioni 3.0.05. Hiyo ni katika nishati. Huko katika ujenzi ni 3.5 trilioni. Hiyo ni matumaini mapya katika utekelezaji bajeti. Okay, ni gazeti lako la Mwananchi. Hapa nasema kwamba mume azika mke chini ya ulinzi kisa kutochangia gharama za matibabu. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia imetoka kule Dodoma na utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 20 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mlinzi wa watawa adaiwa kuua kwa risasi ashikiliwa. Huyo ni mlinzi wa watawa adaiwa kuua kwa risasi hivyo ashikiliwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 9 kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe bado inatujuza kwamba huyo ni Marususa akemea wazazi kuwaacha watoto kujilea. Okay, Askofu Mkuu Marususa akemea wazazi kuacha watoto kujilea. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Huku nako moto Kariakoo waibua hoja mbili mpya serikalini. Ni zipi na imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa inasema kwamba katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini. Ni aliyekataa ukuu wa wilaya bosi wake adai hana barua. Okay, hiyo ni katibu CWT manispaa wavutana kurudi kazini. Okay, na huku nako wadau watoa maoni panga pangua ya Rais Samia. Maoni hayo ya wadau utapata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Okay, huku nako Dr. Mpango ataka ATCL kumaliza kero za abiria. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Simba yatoa msimamo hatima ya Robertino, naye asema atawashangaza wengi, lakini nini? Ukizama kiundani zaidi utapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako Yanga kuivaa EF kwa tahadhari. Okay, natumaini bwana Franci amepata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu kabisa inatujuza kwamba Samia ateua mabosi uhifadhi kuwa ma-DC. Okay, naye mwenye jinsia mbili aondolewa ya kike Temeke. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na hapa nasema kwamba Boeing Max 9 kuzidi kufungua uchumi, itaongoza miruko vituo ndege ATCL. Dr. Mpango agiza kazi kibiashara, aonya uzembe. Okay, naam. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako Kassim Majaliwa acharukia watumishi 13 Wizara ya Ardhi, asimamisha wawili Mwanza, 11 kurejeshwa jijini Dodoma.
Okay, naam, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Yanga EF ni kivumbi. Okay, Mr. Fabius. Naam, hiyo ni Yanga EF ni kivumbi. Okay, naam. Kuna Simba waomba kuahirisha mechi. Hiyo ni Simba yaomba kuahirisha mechi. Naam. Gazeti lako la Uhuru kweli daima ndio naona hapa mezani na lenyewe nikilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Mpango atoa maagizo matano, ataka uboreshwaji huduma kuhusu changamoto ya uahirishwaji wa safari za ATCL uwanja wa ndege wa Mwanza, aelekeza matumizi sahihi ya ndege za mfumo wa NIT. Pia ampa siku 14 Waziri Mbarawa kufanya uchambuzi wa gharama za usafirishaji mizigo katika ndege ya mizigo, asema serikali haitavumilia uzembe. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapo katika habari picha tukiona hiyo ni ndege mpya ya shirika la ndege la Tanzania ATCL aina ya Boeing 737 Max 9 ikipewa heshima ya kukabidhishwa kwa kumwagiwa maji ilipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNA jijini Dar es Salaam jana. Hapo katika habari picha. Naye Chongoro awaonya wachochea wasama. Okay, huku kwa Kassim Majaliwa awapa siku 90 wakuu wa mikoa. Okay, na Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba EF Yanga ni heshima tu. Okay, huku nako Kagera Namungo ubabe ubabe pale Ekaitaba. Okay, nam Raia Mwema Jumatano ya leo, muungwana ni kitendo. Katika habari kuu kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe naye Dr. Slaa wanyukana tena, watumiana kwa usaliti, kamanda na Chadema yake wabadili gia angani. Okay, na mtefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako katika mirathi ya bilionea Msuya, mahakama ya tengua wasimamizi ni wapi nimekuaje? Tefano pia utaipata katika ukurasa wa tatu. Huku nako mtikisiko TANAPA Ngorongoro, mabosi wang'olewa, mkeka wa usiku wapewa UDC, mabadiliko ya zua gumzo kwa wadau. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa tatu. Raia Mwema kuguza nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Dr. Ndumbaro aiomba China ujenzi wa viwanja vipya. Okay, huko nako Simba Sports Club imefuzu kwa bahati mabingwa Afrika. Hiyo ni swali la kujiuliza. Okay, na hapa napo utapata taarifa kuhusu zilizofuzu ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo ni mechi zilizofuzu ligi ya mabingwa Afrika. Taifa nao pia utaipata katika gazeti lako Raia Mwema upande wa michezo na burudani. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele nalo tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba Dr. Biteko aikomaria TANESCO. Okay, atembelea bwawa la Mtera, atoa maagizo ukarabati wa mitambo mara kwa mara, ataka mpango kabambe kwa wa kutunza mazingira, kuokoa vyanzo vya maji vinavyosaidia mabawa yanayozalisha umeme yasiwe na upungufu. Okay, hiyo ni Dr. Biteko aikomaria TANESCO. Naam. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo ni Gamondi kusajili mwingine tena Dar es Salaam Young African. Hukunako hawaamini macho yao Simba Sports Club kimataifa, bila kusahau Azam Football Club yambulia sare kwa Dodoma Jiji. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambayo nalo hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba TCRA yatembelea ofisi za Jumikita. Huyo ni mkurugenzi mkuu awahakikishia waandishi wa mitambo na ushirikiano. Aha, okay.
Na TCRA yatembelea ofisi za Jumikita. Na gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Bado kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba sura mpya za chomoza uteuzi wa DC na madasi. Pia mkoa wa Geita wazalisha tani 46 za dhahabu ndani ya utawala wa Rais Samia. Okay, bila kusahau Dr. Biteko ashtushwa uzalishaji umeme bwawa la Mtera. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasemaje? Samia aipa ATCL uhakika wa safari. Hiyo ni baada ya kuwasili ndege mpya ya aina ya Boeing yenye uwezo wa kubeba abiria 180 na tani 6 za mizigo. Hivyo makamu wa rais aitaka kuzingatia ratiba za safari kwani uhakika wa ndege upo. Hivyo yatakiwa kuangalia upya gharama zake za usafirishaji mizigo nje ya nchi ziendane na nchi zingine. Tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Samia aipa ATCL uhakika wa safari. Okay, na Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Azam FC yambulia sare kwa Dodoma Jiji 0-0 katika viwanja vya Jamhuri, huku nako siri ya goli la Mzize yani kwa hadharani. Okay, na hapa ni imani Bwana Flavius ataweza kutueleza hili swala limekuwaje, siri ya goli la Mzize ya anikwa. Ukizama kiundani zaidi utakutana na mchambuzi naye atakupa hiyo taarifa kiundani zaidi. Huyo ni Bwana Kisha. Naam, hapa ni huyu ni nani? Huyu ni Fei Toto asema mgogoro wangu Yanga ulifanya nikaponywa mchumba. Okay, naam, pole. Huku nako Simba Sports Club wamefuzu kikanuni Mayele. Okay, ni Mayele asema Simba Sports Club wamefuzu kikanuni. Okay, naam. Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti la mlambo mezani na lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba huyo ni nani? Gamondi mavitu yote fundi ni huyu. Hiyo ni mtihani wa kwanza ni ugenini Mbarali hii leo. Okay, naam. Bila kusahau kwenye UEFA leo Jumatano ni RB Leipzig versus Man City ambao mtana itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Red Bull Arena. Okay, huyu naye nani? Ni Robertino asema ni noma tatizo. Katika Super League Simba Sports Club versus Al Ahly, hiyo game itapigwa Oktoba tarehe 20. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatano, ikiwa tarehe 4 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.